Zaburi ya 6 mstari wa 10. Sema, adui zangu wote wataaibika na kufadhaika. Sema, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Na nyinyi ni mashahidi, sio kila mtu anayekujaga kanisani anakuja kusali kama wewe. Wengine wanakuja kutafuta nani wa kumrudisha nyuma. Paulo anasema walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wetu. Kwa hiyo wametoka kwetu ili wadhihirike, wajulikane kwamba si wa kwetu. Na huwa hawa watu wanatumwa na shetani kuja kurudisha watu nyuma. Shetani alipotoka mbinguni, alitoka na theluthi ya malaika, aliwarudisha kwenye dhambi. Ndio leo tunapambana nao, mapepo walioasi, majini, ndio tunapambana nao, ni malaika walioasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna roho ya kurudisha watu nyuma. Angalia ulipoanzia maisha. Leo kuna watu hata wasingepaswa wateseke kwenye maisha yao, wako hapa wengine. Yaani ukiwaangalia hivi kwenye ulimwengu wa roho, heshima walio nayo na walivyo hawafanani. Wengine wangetakiwa wawe viongozi wakubwa, wawe watu wenye makampuni makubwa, wawe watu ambao wanatoa misaada mikubwa. Akisimama hivi anaweza hata akasimamisha jengo la kanisa, lakini hawana. Kwa nini? Kwa sababu shetani huwa anavita na mtu yoyote mwenye kusudi la Mungu katika kwenda kwake mbele. Ndio maana watoto wa Mungu kwenye maendeleo ni challenge. Wengine sio kwamba hawapendi kutoa, lakini anawaza hii yenyewe nilivyoipata, ilipata kwa mbinde. Anapata tena dhambi ya kukosa imani hapo. Anapambana, kila akipambana atakwambia kuku wangu wote wamekufa, kuku 300, ng'ombe wangu wote wamekufa. Nasema hicho kitu hakitajirudia tena. Narudia tena, hakitajirudia tena. Mwangalie mwenzako, mwambie tushikane mkono twende mbele, usiturudishe nyuma. Kama kuna vitu leo ambavyo Roho wa Mungu atashughulika navyo, kuna watu wamejificha kwenye maisha yako, ni watu wa kukuvuta kwenda wapi? Watafukuzwa, wataondolewa. Sikiliza, wengine mtaonekana mna roho ya ukatili, lakini sio kweli. Ni Mungu ndiye anafanya hivyo ili muweze kuvuka kwa wepesi, halafu mje muwavushe na wengine. Naongea na watu hapa. Inua mkono wako umesema, E Roho Mtakatifu, kila kinachonirudisha nyuma kwenye eneo la maisha, kwenye eneo la kiroho, sema leo kife, kidhoofishwe, kikaushwe, kichomwe moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo natangaza maisha yangu hayatarudishwa nyuma tena, hayatarudishwa nyuma tena katika jina la Yesu. Sema amina. Kuibiwa ni roho. Narudia tena, kuibiwa ni nini? Biblia inasema mwivi haji ila achinje na kuiba. Kwa hiyo kuna watu ambao hata ndugu asipokula watakuja waizi, wataiba, watawarudisha nyuma. Yaani kuna roho tu inahangaika, yani inatafuta tu kwamba tumrudisheje nyuma, tupitie kwa waizi, tukishindwa hapo tumtafutie mtu ambaye ataenda kama vile yuko naye karibu, lakini lengo akamtose kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo anakuja mtu anasema, wow, sijui nilikuaga wapi, ningekutana na huyu mtu mapema, yani tungekuwa mbali, yani jamani, acha tu Mungu aitwe Mungu. Kumbe amevaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Hali ni nani? Ni mbwa mwitu. Maombolezo 1:13. Toka juu amepeleka moto mifupani mwangu, nao umeishinda. Ametandika wavu aninase miguu. Ehe.
Sema amenirudisha nyuma. Sema amenirudisha nyuma. Halafu na nini? Amenifanya kuwa mtu pekee na mgonjwa mchana kutwa. Anaposema amenifanya kuwa mtu pekee, maana yake mpweke. Mpweke, yaani mtu ambaye huna msaada. Unasikiaga mtu anasema, yani kwenye familia yetu wote wamefanikiwa, lakini hakuna hata mtu, yani hata kunipigia simu hawanipigie simu. Hiyo ni roho. Haitakiwi waombe wakutafute, yani wao wenyewe wahangaike, wakuhangaikie bila wao kupenda. Hivi unanisikia, unanielewa? Haujawahi kuona familia nyingine ambayo wakiona ndugu yao anateseka, yani wote wanaungana, wanasema jamani, haiwezekani, huyu mtu haiwezekani, hebu tufanye hichi. Lakini kuna familia zingine ni kama vile yani kama mtu amekufa, yani amekufa akiwa hai. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kurudishwa nyuma ili akataliwe. Kama umeamua kuolewa, usiangalie wapi? Usiangalie nyuma. Kama umeamua kumtumikia Mungu, usiangalie wapi? Nyuma. Kama umeamua kuamini sehemu fulani, usitazame wapi? Mungu huwa hafurahishwi na watu wanaotazama wapi? Nyuma. Sema kila walioniwekea wavu kwenye miguu yangu, walionirudisha nyuma, sema wapigwe. Sasa utashangaa kuna watu wengine kila wiki ya kwanza ya mwisho wa mwezi lazima waumwe na wanaenda kuchukua madawa. Kumbe ni roho imeona mshahara imefanya nini? Kwa hiyo wakishachukua dawa wanapona. Haitarudia tena kuanzia leo. Haitarudia tena kuanzia leo. Nasema huyo mtu anayeuza vitu nyumbani, anayekurudisha nyuma kila mwaka, leo tutamshughulikia hapa kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama wengine hawatakufa, lakini cha moto watakiona katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mtoto anakurudisha nyuma, tutamtengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Tutamtandika viboko vya kiroho, alafu atakuachia uende mbele katika jina la Yesu. Sema yeyote anayenirudisha nyuma, awe mwanaume awe mwanamke, awe roho awe jini, awe pepo, sema fire, sema fire. Jambo la mwisho, kuna tabia ya watu kujiadhibu wenyewe bila kujua. Wanajiadhibuje? Kujirudisha nyuma ni kwa kutafakari mabaya yaliyokwisha kufanya nini? Kupita. Nikwambie kitu, aibu yako ya juzi isikuzuie kula chakula leo. Na wanaokuletea aibu yako ya juzi wavalishe wao, kama ni bora kwao wakaishi nayo. Unanisikia, unanielewa? Don't allow your past to decide your tomorrow.